Boss Nyau Online TV. Online TV. Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwa channel yetu hii Boss Nyau Online TV. Ama karibu tena kwa masomo yetu mbalimbali. Channel yetu hii ilifunza mambo mengi kama vile ushauri wa kiafya, vile vile tiba mbalimbali tujifunzia kwa channel yetu hii, vile vile hata mawaidha, baadhi ya mawaidha kujifundisha kwa channel yetu hii vile vile. Ama leo tupo kwenye somo letu ambalo tulianzisha sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hii ni sehemu ya nne inasema badilika, mwisho wa dunia unakuja. Nimeweka ahadi kwamba tutatoa taratibu taratibu mpaka tuwe sambamba, tumalize kitabu hichi tuweze kujifunza na kuweza kujua tunaishi kwa lengo gani duniani na dalili kubwa na ndogo ndogo na kubwa zaidi za kiama tuweze kuzitambua kwa undani. Bila kupoteza muda tuendelee. Kama unasubscribe kwa channel hii, subscribe na kulike na kushare. Pia weka comment yako hapo chini. Je, umejifunza kupitia haya? Je, una ushauri gani juu ya haya? Weka comment yako chini ya video tafadhali. Aya mwisho nadhani tumemalizia aya hii kwa ikisema inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsu madha taksibu ghada wa ma tadri nafsu bi ayyi al-ardi tamutu inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye mwenye ilmu ya kiyama, na yeye ndiye anayeteremsha mvua na anayevijua vilivyomo ndani ya matumbo ya uzazi, na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho, wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mwenye habari. Naam, zana hii watu wanakuwa nazo, wanafikiria kwamba labda kiama itakuwa siku fulani siku fulani, ni kukadiria. Basi hii ni aya kutoka kwenye msahafu na Mungu kutujibu kupitia aya ndani ya Qur'ani na kusema kwamba yeye ndiye mwenye kujua siku gani, saa gani, mwaka gani. Naam, tunaendelea hapo, ndo tupomalizia katika sehemu ya tatu. Sasa tunaendelea sehemu ya nne. Naam, tazama pia ufafanuzi katika tafsiri mbalimbali kama tafsiri Muyassari kwa lengo la kujitosheleza akili juu ya dhana hii kukunjika jua. Yapo maelezo zaidi ya sayansi yanaelekea fikra za wanasayansi wa anga kuhusu mwisho wa dunia kama ifuatavyo. Astronomers think the sun will quit and its life as a white dwarf in about 7 billion years. Before that sort, so several events will occur. Current mode it shows the sun will heat up again and will burn its helium, and the sun will shrink and swell several times until its final collapse into white dwarf. As the sun will to regant, it will engulf us, vaporizing our planet. By then life will have long ago disappeared. Tafsiri: wataalamu wa elimu ya anga wanafikiri jua litafika kwa hakika mwisho wa maisha yake kiasi miaka milioni 7 ijayo, ingawa kabla ya hapo matukio mbalimbali dalili yatatokea. Utafiti wa sasa unaonyesha jua litapata joto tena na litaanguka hewa yake ya helium. Hali ya hydrogen na helium ndiyo uhai wa jua, na jua litajikunja na kuvimba mara kadhaa na kuwa kinyota cheupe. Wakati jua likielekea kuwa nyota kubwa nyekundu, litaemeza dunia, litaangamiza sayari yetu dunia, lakini wakati huo maisha tayari yatakuwa yameshakwisha toweka. Naam, jambo hili litakuwa ni jambo la kutisha sana hapa duniani. Chini hakuna ufafanuzi wa kitakachotokea kwenye mbingu, ardhi na vyote vilivyomo. Rejea Qur'ani 79 kwa 34. Faiza jaat tamatul kubra, basi litakapofika hilo balaa kubwa. Mtafsiri mashuhuri wa Qur'ani Fakhru Razi Fakhru Razi katika tafsiri yake, tafsiri Kabiru ametafsiri akisema tammat inda alharbu dahiyatu allati tastah wa tamma almaiza almalaa an-nahri kullihi. Neno twamatu mbele ya Waarabu ni bala kubwa sana, lenye kuambatana na matukio makubwa ambalo haliwezi na yoyote kukubaliana nalo, kwamba jambo hilo litakuwa ni kubwa. Kwa mfano Mwarabu akisema tammatul man, ana maana ni pindi mto unapojaa maji wote. Ndiyo sababu kiama katika sura hiyo Qur'an 79:34 ikaitwa ni balaa kubwa ambalo kila kitu cha dunia kitateketea, ambapo hakuna tofauti. Big crunch kama tulivyoona. Qur'ani inaeleza nini kuhusu siku hiyo ya Kiyama? Ni siku ambayo watu wa karibu sana watakimbiana. Yaani siku hiyo hakuna cha baba wala cha mjomba wala cha mtoto wala cha mke, mtakimbiana siku hiyo. Rejea Qur'an 80 kwa aya 33 kwa aya 42. Fa iza jaat as-sakhatu yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika hum kafaratun fajarat. Tafsiri yake, basi utakapokuja huo ukelele, siku ambayo mtu atakimkimbia nduguye na mama yake na baba yake na mkewe na wanawe, kila mtu miongoni mwao siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumtosha. Nyuso siku hizo ni zenye kufurahi nyuso za waumini. Nyuso za waumini zitafurahi, ni zenye kucheka, ni zenye kuchangamka. Na nyuso nyingine zitakuwa siku hiyo juu yake itakuwa ni mavumbi meusi, utazifunika hao. Hao ndio makafiri wataenda maovuni, kwa motoni. Wakati sayansi inasema jua litakuwa nyota nyekundu sana, red giant star, Qur'ani inatuambia mbingu zitakuwa nyekundu sana, huenda ni kutokana na kiasi cha mwanga huo wa jua jekundu. Na utakapoonea katika anga, rejea Qur'ani 53 kwa aya 37. Fa iza inshaqat as-sama'u fakanat wardatan kaldihan. Fa iza inshaqat as-sama'u fakanat wardatan kaldihan. Pindi hizo mbingu zitakapopasuka zikawa nyekundu kama ngozi. Pindi hizo mbingu zitakapopasuka zikawa nyekundu kama ngozi. Na ndugu yangu unaofuatilia vipindi vyetu hivi, leo tumalizie somo hili ambalo linasema badilika, mwisho wa dunia unakuja, sehemu ya 4. Tumalizie hapa, tafadhali fuatilia kwa channel hii ili upate mwendelezo wake, na kwa yule ambaye haja subscribe channel hii, subscribe ili ukiingia kwenye mtandao utakuwa mwanzo kuzipata video zetu. Vile vile like na kucomment na kushare pia channel hii. Kama utakuwa unahitajia au kumwambia mtu ili apate video zetu, basi mwambie andike Boss Nyau Online TV, basi zitakuja video zetu zote za mafundisho mbalimbali kama vile tiba asilia za kujitibia mwenyewe nyumbani, mawaidha mbalimbali, ushauri mbalimbali. Sina cha ziada. Ahsantum. Boss Nyau Online TV, Online TV.